Okay, bwana, kwanza kabisa tukiwa tunaisubiria siku ama tarehe kwa hamu kurejea kwa michuano ya klabu bingwa Afrika ambapo Simba Sports Club tumeshuhudia wao draw ikiwa imeangukia kwa Wydad Casablanca. Simba Sports Club tunaweza kusema huenda wakawa na kibarua kizito katika michuano hii kutokana na miamba ambayo wamekutana nayo, lakini pia kitu ambacho wanaweza kujipambana nacho ni kwamba ni ile theory ya kwamba inabidi kwanza uwatoe mabingwa ili wewe uweze kushinda michuano hiyo, na tunashuhudia Wydad Casablanca akiwa kama mshindi ama mtetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika, huku Yanga wao wakiwa wanaenda kukutana na Rivers United ya nchini Nigeria. Sasa tukiachana na stori hiyo bwana, ikumbuke kwamba striker Jean Othos Baleke ambaye sasa hivi amekwisha kuanza kuionyesha makucha yake katika ligi kuu Tanzania bara, Azam Federation Cup, lakini pia amekwisha kuionyesha makucha yake katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe mchezaji Jean Othos Baleke aliweza kuandikia uongozi wa Simba Sports Club barua ambayo Simba Sports Club ama uongozi wa Simba Sports Club haukuweza kutufahamisha ni nini kilichokuwa kinazungumziwa katika barua hiyo, lakini pia Jean Othos Baleke aliweza kuandika barua kwa mwekezaji ama rais wa heshima Mohamed Dewji, aliweza kumwandikia barua, lakini pia Mohamed Dewji alikuwa hajafunguka chochote wala hajajibu chochote kuhusiana na barua hiyo. Leo hii rasmi Mo Dewji ameweza kujibu barua ya Baleke, lakini pia ameweza kutusanua ni nini ambacho kilikuwa kimeandikwa katika barua ya hapo awali ambayo aliweza kuipokea kutoka kwa mchezaji Baleke. Bwana mchezaji Baleke aliweza kuomba kufutiwa baadhi ya terms ambazo zinapatikana katika mkataba wake, lakini pia ameweza kuomba katika suala zima la mshahara liweze kuongezeka, lakini pia kikubwa ni terms ambazo yeye zinamruhusu kuvunja mkataba kwa muda wowote ule ndani ya muda ambao watakuwa wamewekeana na Simba Sports Club. Ni terms ambayo alikuwa anaomba na Mo Dewji ameweza kuijibu na kusema kwamba mkataba huo utaweza kufanyiwa marekebisho mwisho wa msimu huu, ambapo msimu huu utaweza kuisha wa mwaka 2023, 2022, 2023 ndipo marekebisho ya mkataba yataweza kufanyika. Ni yapi maoni yako Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kumsubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.